Kwa sababu sasa wakulima wa pamba tayari wameshalima pamba yao, lakini tatizo lililopo hivi sasa hakuna viuadudu ambavyo vimeshapelekwa mpaka sasa. Bwana Waziri, na wewe najua wewe ni champion wa pamba, ni lini dawa za kuua wadudu zitapelekwa kwa wakulima wetu wa zao la pamba?
Majibu ya swali hilo kwa kifupi ni lini? Naibu Waziri Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo nataka niseme nimjibu Mheshimiwa Ndassa Senator kama ifuatavyo. Hivi sasa tunavyoongea, usambazaji wa viwadudu umeanza katika maeneo ambayo wakulima walianza kulima mapema mwezi Oktoba katika baadhi ya wilaya za mkoa wa Geita ambao walitangulia kuanza kulima. Mpaka sasa tumeshasambaza chupa 900,000 na zoezi la usambazaji linaendelea. Lakini kutokana na kalenda tutahakikisha kwamba kwa mujibu wa kalenda wakulima wanatakiwa kupulizia mara ya pili kuanzia tarehe 15 Februari. Tunahakikisha kwamba wakulima wote watapata dawa kwa wakati. Ndani ya serikali na bodi ya pamba mchakato unaendelea na
Nilichokisema ni sahihi. Swali langu la kwanza, hivi viuadudu tunapokuwa tumelima pamba vinakuja wakati ambapo sio sahihi, na vinapokuja vingine vime expire. Hizi takwimu anavyozisoma Bashe ni takwimu za makaratasi. Ninakuomba Mheshimiwa Waziri, utakuwa tayari tutakapomaliza bunge hili twende kwa wananchi wangu wa kijiji cha Rubanga, Isurubutundwe, ukajionee madhara ambayo walioyapata kwenye kipindi kilichopita. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, katika msimu wa pamba wa 18-19 kumeingia mdudu anaitwa ushirika, na waziri anaufahamu kabisa. Tumekuwa na matatizo makubwa sana kati ya mkulima na wanunuzi wa pamba uliosababishwa na ushirika, na yote haya yamesababishwa na serikali kuto kutusikiliza sisi wakulima. Ushirika ni chombo ambacho kimetuvuruga sana wakulima wa pamba pamoja na kwao Bashe miaka ya nyuma. Lakini serikali ilichukua uamuzi wa kusema sasa ushirika lazima ununue pamba na kwa bei inayotaka ushirika. Sasa Mheshimiwa Waziri, nilikuwa nauliza kwa sababu serikali inautambua ushirika una aseti zake ambazo zinaweza kukopeshwa benki. Mko tayari sasa kutoa kauli kwamba wakope hela benki ili waingie kwenye ushindani na makampuni mengine kwenye msimu ujao, kusitokee vurugu iliyotokea mwaka huu?
Majibu ya maswali hayo muhimu. Mheshimiwa Msukuma anasema dawa zilizo expire baada ya kuwaua wadudu wa pamba wananenepa. Majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwanza nikiri kwamba ni ukweli usiofichika kwamba wakulima wa pamba kwa muda mrefu wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya kupewa baadhi ya viwadudu vikiwa substandard, vikiwa chini ya kiwango. Na sisi kama Wizara ya Kilimo tumeamua kwamba katika msimu wa mwaka huu ambao sasa hivi wakulima wamelima, viwadudu vyote vitakavyosambazwa, msambazaji atasaini mkataba wa quality assurance ambao pale ambapo atapeleka kiwadudu ama dawa itakuwa na tatizo la ubora, atakuwa head responsible na kushtakiwa kwa uhujumu uchumi, kwa sababu kile ni kitendo cha kuhujumu uchumi wa mkulima na taifa kwa ujumla.